Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amevitaka vyuo vikuu nchini kikiwemo Chuo Kikuu Huria Tanzania kufanya tafiti zitakazotatua changamoto kwa jamii ikiwa ni pamoja na tafiti za mbegu bora za kilimo. Amesema hayo leo jijini Dodoma wakati akizindua baraza jipya la Chuo Kikuu Huria Tanzania kwa kujikita zaidi katika tafiti ambazo zitakuwa shindani na tafiti za vyuo vikuu vya nje ya nchi.
Ni sehemu ya kuzalisha na kurithisha uelewa, production and dissemination of knowledge. Sio kazi ya vyuo vikuu ku disseminate knowledge tu, bado vyuo vikuu vina jukumu la kuzalisha vile vile uelewa mpana zaidi, na hili nalizungumzia kwa vyuo vikuu, Chuo Kikuu Huria na vyuo vikuu vingine vyote. Kuna wakati watu wanaona pengine kwamba chuo kikuu kipimo kwa idadi ya wanafunzi tu, hilo ni muhimu, lakini kama kazi ni kufundisha tu, hivi ni nani, vichwa gani tutavitumia hapa nchini kwenye uvumbuzi, ubunifu na kutatua matatizo yetu? Lazima chuo kikuu kionwe kama vile vile chemchemu ya kutatua matatizo ya nchi, na matatizo yenyewe sio tu kwa kufundisha, ni vile vile muda unaotumia katika eneo ambalo wewe ni mtaalamu kufanya utafiti na kuja na majawabu. Na utafiti hauwezi ukawa ni utafiti wa kitaifa peke yake. Juhudi za utafiti ni za kimataifa. Science haina mipaka ya nchi, haina dini, haina kabila. Science ni ile ile. Atakayekaa mtu Urusi atagundua kitu, akiwahi kugundua Marekani atajifunza kwake ili.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Tanzania Profesa Elifas Bisanda amesema chuo hicho kinakabiliwa na uhaba wa walimu wa sayansi.
Tatu, taifa lina uhaba mkubwa sana wa walimu wa sayansi na hisabati. Chini ya mradi wa HEET unaotekelezwa chini ya wizara yako Mheshimiwa, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimeanza ujenzi wa maabara 7 za sayansi zitakazojengwa katika mikoa ya Arusha, Kibaha, Kigoma, Dodoma, Mwanza, Mtwara na Njombe. Mheshimiwa, bado tunafuatilia na jiji na leo nimepata feedback ili waweze kutoa elimu eneo la kutosha kujenga makao makuu ya chuo chetu hapa Dodoma, ambapo pia tutajenga ile maabara ya sayansi kufuatia maagizo ya makamu wa rais alipotutembelea Disemba 14 mwaka jana.
Naye mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Joseph Kuzilwa ameahidi kusimamia mpango mkakati wa miaka 3 wa baraza hilo jipya la Chuo Kikuu Huria Tanzania.
Lakini niseme kwamba hawa hawakuingia hapo kwa sababu wao ni wanawake, lakini wameingia kwa sababu ya sifa kubwa na uzoefu walio nao, kama ambavyo wasifu kazi wao unaonyesha na kama ambavyo nimetangulia kusema. Ninaamini kwamba Mheshimiwa Waziri, mchanganyiko huo wa wajumbe utakuwa chachu kubwa katika kuchangia ufanisi wa baraza la chuo katika kusimamia Chuo Kikuu Huria kwa mujibu wa majukumu ambayo yameainishwa katika instruments mbalimbali, katika hati idhini ya chuo, katika sheria ya vyuo vikuu. Lakini na hivi karibuni tumepata waraka namba 1 wa msajili wa hazina ambao vile vile umebainisha vizuri sana majukumu ya bodi.
Baraza hilo jipya la Chuo Kikuu Huria Tanzania litahudumia katika kipindi cha miaka 3 2023 hadi 2026. Anna George, Sematv, Dodoma.